إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله سبحانه وتعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون، اتقوا الله حق تقواه وتمسكوا من الإسلام بالعروة الوثقى، واعلموا أن أقدامكم وأجسادكم على النار لا تقوى، واعلموا أنكم بين يدي ربكم موقوفون، وعن أعمالكم محاسبون، وعلى تفريطكم نادمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala. Sifa njema na tukufu ni zake, anastahiki kushukuriwa, kuhimidiwa na kutukuzwa. Ni umoja, hana mshirika, hakuzaa wala hakuzaliwa, hilo halina shaka. Muhammadun sallallahu alayhi wasallam ni mtume wake na ni mwisho wa manabii na ni imamu wa mitume. Sala na amani zimwendee yeye na masahaba wake wote bila kubagua. Hii ndiyo imani ya uhakika. Waja wa Mwenyezi Mungu, mwogopeni Allah ukweli wa kumwogopa, na shikamaneni na Uislamu na nguvu zenu zote, na jueni ya kwamba hakika mili yenu na matendo yenu na miguu yenu na mikono yenu haitoweza kuvumilia uzito wa moto. Naeleweni ya kwamba sote mbele ya Mola wetu tutasimama na matendo yetu tutahesabiwa, na mabaya tuliyoyafanya tutayajutia. Waja wa Allah, mwogopeni Allah ukweli wa kumwogopa, na wala msifi isipokuwa nyote ni Waislamu. Mwogopeni Allah na semeni maneno ya kweli. Allah subhanahu wa ta'ala atakupeni ufaulu duniani na akhera. Ayuha almuslimun, waja wa Mwenyezi Mungu, min fadlillahi ta'ala ala ibadihi an sakhara lahum malaikatan kiraman yahfadhunahum, katika wema wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake ni kuwawekea.
Fi imamin mubin. Inna nahnu nuhyil mauta, hakika sisi ndo tunaupa uhai, tunawapa uhai wale waliofariki. Wanaktubu, na tunaandika. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wanaktubu, na tunaandika ma qaddamu, wanayoyafanya binadamu, wa atharahum, na tunaandika yale ambayo walioyafanya na yakabaki baada ya wao kufariki. Wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin, na yote haya yameandikwa na yamechungwa kwenye kitabu kilichokuwa wazi. Ibadallah, aljamiu sayughadiru alwatana alladhi yaishu fihi, tunajua ya kwamba sote tutaondoka katika nchi tunazoishi ndani yake, wa ahlahu, na tutaacha familia zetu, wa jiranahu, na tutaacha majirani wetu, wa ahbabahu, na tutaacha vipenzi wetu, alladhina tashaa bainahum, wale alladhina nashaa bainahum, wale ambao tuliokuwa baina yao, wa min ala hadhihi al-ardi ila tahtiha, na tutatoka juu ya hii ardhi tutaenda chini, thumma ila daril ukhra, kisha tutakuwa kwenye nyumba zingine, kwenye nchi zingine. Anasema Allah, thumma turadduna ila alimil ghaibi washahada fayunabbiukum bima kuntum ta'malun, kisha mtarejeshwa kwa yule ambaye ni mjuzi wa siri na wa wazi, fayunabbiukum, atakuambieni yale yote mliokuwa mnayafanya. Ibadallah, laisa hadha bijadidin wala gharibin, haya siyo mapya wala haya siyo mageni, sote tunayajua, tunaambiwa, tunayasema, wala mashkukun fihi, wala hakuna shaka na haya, ni uhakika. Tutaenda kwa Allah na atatuambia, ni uhakika. Lakini kuna swali ndugu zangu ambayo mimi na wewe lazima tujiulize, ni swali gani? Ala madha sayakunu rahiluka, utakapokwenda wewe unatoka kwenye ardhi unaingia chini ya ardhi, utakapoondoka unaenda kumuona yule aliyekuumba, utakapoondoka unaenda kufunguliwa kitabu ulichokuwa unaandikiwa. Madha sayakunu rahiluka, utaondokaje? Wamalladhi khallaftahu waraaka, na utaacha nini? Hal tarakta thamaran yadumu atauhu wa dhikran hasana, je, utakuwa umeacha matunda mazuri ambayo watazidi wanayasema kila siku na watayasema kwa vizuri? Au shaukan yastamiru wahzuhu dhikran sayyi'a, au utakuwa umeacha mwiba ambao kila siku wakiusema unawatoboa. Tabia mbaya ndio utaacha, matendo mabaya ndiyo utarithisha. Nini utaacha? Hilo ndo la muhimu, mja wa Allah. Wa qabla alijabati an hadhihi sual yanbaghi an na'iya anna Allah khalaqa al-khalqa mutabayinina. Na kabla hatujajibu swali hii, tunapaswa kufahamu ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala aliwaumba binadamu kwenye hali tofauti. Kuna mweusi, kuna mzungu, kuna Mwarabu, kuna Mchaina, kuna mrefu, kuna mfupi, kuna mwanamke na pia kuna mwanaume. Tofauti Allah subhanahu wa ta'ala aliyaumba haya, na hivyo hivyo Allah subhanahu wa ta'ala aliumba na tofauti kwenye tabia na matendo. Allah akaiumba tofauti kwa binadamu. Kuna wale wanao matendo mazuri na kuna wale wanao matendo mabaya. Kuna wale wenye kiburi.
Yule ambaye atakayeangamiza nafsi yake, kwa kuonesha kwamba kuangamiza nafsi yako ama kuiongoza nafsi yako ni maamuzi, wala sio lazima wewe nafsi yako baki kwenye maovu, sio lazima nafsi yako ibaki kwenye madhambi, sio lazima nafsi yako ibaki kwenye bid'a, sio lazima nafsi yako ibaki kwenye ushirikina, sio lazima ubaki kwenye makundi potovu. Unaweza ukabadilika. Qad aflaha man zakkaha, amefaulu yule ambaye atakayetakasa nafsi yake. Si kwamba uliumbwa ubaki hivyo, haukuumbwa ubaki Shia, haukuumbwa ubaki Ansaru Shaitan wala na mengine katika hayo. Unaweza ukabadilika. Waqad khaba man dassaha, na ameangamia yule atakayeangamiza nafsi yake. Katika maovu unaendelea, unaambiwa ubadilike, unafanya kiburi. Hii siyo maamuzi yake Allah, ni maamuzi ya kwako. Inna hadainahu sabil imma shakiran wa imma kafura. Allah alikupa njia, ima ushukuru ama ukufuru. Waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, eleweni ya kwamba yule ambaye atakayewafikishwa na Allah subhanahu wa ta'ala akaichagulia nafsi yake kubadilika kuelekea katika mema na ya kheri, huyu atakuwa ameipata faida iliyokuwa kubwa. Na inabidi Muislamu, pointi ya pili, aelewe ya kwamba la yambaghi wala yushtaratu an tajtamia fil abdi kullu al-athari tayyiba, sio lazima kwamba mja mpaka mambo yote mazuri ayafanye. Hapana, bali anaweza kufanya jambo lidogo na mambo madogo yenye athari kubwa. Allah anasema linabeluwakum ayyukum ahsanu amala, tumeyaweka haya umauti na uhai ili tutizame ni nani miongoni mwenu ambaye atakuwa na matendo mazuri. Lakini ndugu zangu Waislamu, msiba uliokuwa mkubwa kwa mja wa Allah ayughadira dunyahu duna ayi atharin tayyibin, ni mtu kutoka kwenye dunia hakuacha hata athari moja nzuri, hakuacha jambo linaloshukuriwa, hakuacha mema, hakuacha kukataza mabaya. Anaondoka, anafariki wala hasifiwi, anaondoka afariki wala hatajwi. Lakini hili ni jambo libaya, anaelekea akitajwa, anatajwa kwa mabaya fulani. La haula wala quwata illa billah, Allah ndo mwenyewe anajua fulani alikuwa kadha na fulani alikuwa kadha na fulani alikuwa kadha, na hizi kadha na kadha na kadha zote ni tabia mbovu. Hii ni athari mbaya, hii ni shida ndio itawakuta wale ambao Allah anasema hatta idha jaa ahadahumul maut, mpaka pale mmoja wenu atafikiwa na mauti, qala rabbi irji'un, Allah nirejeshe, ndio atasema la'alli a'mal salihan fima taraktu, nitatenda mazuri katika niliyoyaacha. Niache yaliyokuwa mazuri basi na mimi waniseme vizuri, niache yaliyokuwa mema na mimi waniseme kama mzee Abu aliyejenga msikiti. Niache hayo, leo ni miaka hayuko duniani, kila Muislamu anajua jina lake na aliyezaliwa nyuma yake hata sura yake hajaiona, lakini jina lake analijua. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Allah anaandika waliotanguliza na anaziandika athari. Muislamu, jifikirie haya, unaacha nini pale utakapoondoka? Siku moja, ndugu zangu Waislamu, katika mji wa Madina, Bani Salama ni moja katika kabila zilizokuwa na manyumba karibu na msikiti. Walitaraji kusema kwamba wauze nyumba zao wazipane ili wanunue ama wahame mbali na msikiti. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, ya Bani Salama, enyi familia ya Salama, diyarukum tuktabu atharukum, hakika manyumba yenu yanaziandika athari zenu. Aje Karibu na msikiti, mtatembea, hiyo mashe mnayoifanya ni athari Allah ataiandika, itabaki kuwa. Muyaache manyumba haya karibu na misikiti, ili mzitembelee misikiti, ili mje mswali jamaa. Diyarukum tuktabu atharukum, manyumba yenu haya yanaandika athari yenu. Ndugu zangu Waislamu, asiratul hasana, historia nzuri ulioiacha bila ya shaka ni hazina kwako baada ya kufariki, ni hazina kwako ambayo hazina hii hawatoibakiana tu familia yako wala watoto wako wala wazazi wako. Ni hazina ambayo wataibakilia na wale ambao ni ndugu jamaa na marafiki na majirani. Ni hazina ambayo wataiurithi hata wale ambao hawakuona yale mema utakayoyatenda. Ni hazina kwako, ni hazina baada ya kuondoka. Inampasa Muislamu ajifikirie haya, hakika yale ambayo utakayoyafanya mema ni urithi wa watu wote, ni urithi wa mujtamaa wote, ni urithi wa karne zote. Daqatul qalbi almar'i qailan, hakika nafsi inapogonga huwa inasema innal hayata daqaiqun wa thawani, hakika maisha ni dakika tu na sekonde. Farfa li nafsika ba'da mautika dhikraha, inulie nafsi yako baada ya kufariki itajwe. Fadhikru lilinsani umrun thani, hakika binadamu kutajwa baada ya kuondoka ni uhai wa pili. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha mata ibnu adam, atakapofariki mwanadamu, inqata'a amaluhu, matendo yake yote yanamalizika, illa min thalathin, isipokuwa mambo matatu: sadaqatin jariyatin, sadaka yenye kudumu. Jambo la kwanza, au ilmin yuntafa'u bihi, au elimu ambayo inayoleta manufaa, au waladin salihin yad'u lahu, au mtoto mwema ambaye atakayemwombea. Haya yanaendelea, ni uhai wa pili. Waja wa Allah, eleweni ya kwamba katika mema ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alitupa mimi na wewe binadamu ni kutupa uhai wa pili baada ya kufa. Katika mema ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alitufanyia mimi na wewe ni kutupa uhai wa pili baada ya kufariki. Jikontrol Muislamu, jifikirie, nitaenda nikifa kweli nimekufa, au unataka ukifa ubaki hai kwa watu wako? Haya ni ya kwako, haya ni ya kwako Muislamu. Eleweni ya kwamba haya ukiyafanya utakuwa unaacha heri. Kwa nini? Kwa kuwa kama dini yetu na umma wetu ni umma uliokuwa bora, ni kwa kuwa ubora wake ni wa kuridhisha wale ambao sio sisi. Allah anasema kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi, sisi ni watu bora tumetolewa kwa ajili ya watu. Ndugu zangu Waislamu, al-insanu fi hadhihi dunya imma mustarihun min anaiha wa balwaiha au mustarahun minhu. Binadamu katika dunia hii ima atastarehe na mambo mazuri ya dunia na mema ya dunia, au atastarehe kwa ajili ya hii dunia. Aje yule ambaye anastarehe kwa ajili ya dunia ni yule ambaye hapa duniani atayatenda mema ambayo kwenye uhai wake wa pili yatampa starehe. Na kumbukeni kwamba uhai wa baada ya kufariki ni uhai uliokuwa mrefu. Waja wa Allah, inabidi Muislamu aelewe ya kwamba kila anachokifanya ima ni kizuri, ima ni kibaya. Jambo la kwanza. Jambo la pili, ima kinabaki kwake mwenyewe au kinarithiwa kwa mwingine. Kikiwa kizuri, Kinabaki kwake na kinarithishwa kwa mwingine, na kikiwa kibaya kinabaki kwake na kinarithishwa mwingine. Hongera kwa yule ambaye yuko na mazuri yanayorithiwa na wengine. Hasara kubwa imempata yule mwenye mabaya, anawarithisha wengine. Anasema Allah ndani ya Surati Nahli aya yake ya 25, liyahmilu awzarahum kamilatan yawma alqiyama wa min awzari alladhina yudhillunahum bighairi ilmin ala saa ma yazirun. Watabeba mizigo yao, yale mabaya waliokuwa wanayatenda watayabeba kamilatan, yenye kuenea bila upungufu. Unabeba, anayabeba, ama mimi nayabeba, yote nitayabeba, yote utayabeba. Allah anasema yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Sio hayo tu, wa min auzari alladhina yudhillunahum, na watabeba mizigo ya wale waliowapoteza. Watabeba mizigo ya wale waliopotezwa bighairi ilmin, waliowapoteza bila elimu. Hakika haya ni mabaya kabisa watakayoyabeba. Mja wa Allah, ni wangapi unaowaambia masala ya dini na ni uongo, wanapotea na kukufata. Utabeba ya kwako na utayabeba ya kwao. Ni wangapi wanayajua haki, lakini kwa ajili ya maslahi madogo ya dunia wanapoteza watu. Watabeba ya kwao na watayabeba ya hawa wote waliopotea kupitia wao. Ni mara ngapi tunazikataa bid'a na tunazitangaza kwa sauti kubwa na kuvumilia matusi nyuma, lakini mnazidi kuzitangaza. Mtabeba madhambi ya bid'a hizo na mtabeba madhambi ya wale wanaofuata bid'a hizo. Ala saa ma yazirun, haya ni mabaya wanayoyabeba. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Al-Ankabut aya yake ya 13, wala yahmilunna athqalahum wa athqalan ma'a athqalihim waliyusalunna yawma alqiyamati amma kanu yaftarun, na watabeba mizigo yao na mizigo juu ya mizigo yao. Wa minan nasi man yattakhidhu min duni llahi andada yuhibbunahum ka hubbillah walladhina amanu ashaddu hubban lillah walau yara alladhina zalamu idh yarawna al'adhaba anna al-quwwata lillahi jami'a wa anna Allaha shadidul 'iqab idh tabarra'a alladhina tubi'u min alladhina taba'u wa ra'aw al'adhab wa taqatta'at bihim al-asbab wa qala alladhina taba'u law anna lana karratan fanatabarra minhum kama tabarra'u minna. Anasema Allah, wa minan nasi, na miongoni mwa watu wanaochukua katika binadamu na katika viumbe wapenzi wanawapenda kama wanavyompenda Allah. Akiwapotosha wanapotea, akiwakataza ya kheri wanaacha, akiwaamrisha maovu wanafanya. Walladhina amanu ashaddu hubban lillah, wale waliomwamini Allah mapenzi yao makubwa ni kwa Allah. Hawamsikii yoyote yule anayekwenda kinyume na sheria za Allah, hawamfuati yoyote yule anayekwenda kinyume na sunna za Mtume. Wana kiburi nao, wanadharau nao, na wana maneno makali kupitia na hao. Kwa nini? Alladhina amanu ashaddu hubban lillah Kama vile walivyojiweka mbali na sisi leo. Ndugu zangu Waislamu, hakadha man ibtadaa bid'atan fi ddin wa marasaha wadaa ilaiha, ndivyo hivyo Waislamu, yule ambaye atakayeleta bid'a katika dini, jambo ambalo hakulifanya Mtume, jambo ambalo hawakulitekeleza masahaba, jambo ambalo wanalikemea ulama rabbaniyun, jambo ambalo linatengwa na Uislamu, unalileta ndani ya dini na unalifanya na unalitekeleza na unaishi nalo na unawaita watu kwalo, na ukikatazwa unaambia kwamba yule anayekataza hana adabu, unajitahidi ndani yake. Thumma mata duna an yatuba minha, kisha huyu mtu anakufa na hakutubu bidaa yake hii, wayuhadhiru min fi'liha, wala hakukataza watu kutekeleza bidaa hii. Fahiya atharun sayyi'un yurafiquhu ba'da mautihi, hii ni athari mbaya ambayo itakayokufuata baada ya kufariki. Na baada ya hapo utaulizwa, fahal yastawi hadha wa man sarafa umrahu fi da'wati al-ibada ila sunnati sayyidil mursalin? Mnaweza mkapimanisha huyu na yule ambaye anamaliza umri wake wote kuwaita watu kwenye sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yule ambaye asubuhi na jioni anawaita watu kuwaambia mfuateni Mtume sallallahu alaihi wasallam, na haya mnayoyafanya Mtume hakuyafanya. Haiwezekani kuwafananisha, la yastawiyani mathala. Na mfano mwingine, sahibu al-aghani al-majina wal musalsalat al-habita, mfanya miziki maovu na maasi ni ya kwake, na anawaita watu kwenye haya, na anawatumia kwenye masimu, na anazagaza haya, na anafariki hajatubu kwenye haya. Huyu anaweza akawa sawa na yule ambaye anayetangaza na anayefanya dini asubuhi na jioni? Hapana, haiwezekani. Wahakadha man bana lillahi masjidan au awqafa fi sabilillahi waqfan, wa man ajra nahran au kafala aliman au mutaalliman au nashara ilman au tabaqa sunnatan wa allamaha au imtathala sulukan wa nasharahu. Mwingine ni yule ambaye aliyejenga msikiti. Allah walipe kheri wote waliojenga misikiti, na atupe mioyo ya kujenga misikiti zaidi, kwa kuwa hizi ni manyumba za Allah duniani, ni sehemu ambapo tunapomkuta Allah, ni sehemu ya utulivu, ni sehemu ya dua na maombi, ni sehemu ya ukumbusho, ni sehemu ya kuamrisha mema na kukataza mabaya, ni sehemu ya kusoma na kusomeshana, ni sehemu ambapo akikaa mtu malaika wanamfunika. Awalipe kheri wanaojenga misikiti, na atupe mioyo ya kutoa mali yetu kujenga misikiti. Mfano wa kwanza anayejenga misikiti, mfano wa pili anayetoa wakfu, mfano wa tatu anayefundisha sunna, mfano wa nne anayetoa mali yake ili kuwalea walimu wa dini na wasomi wa dini. Hizi zote ni mifano. Hawa wana mema yasiyohesabika. Uliyejenga msikiti, hata ukifariki, atakayesali ndani yake unapata thawabu. Uliyetoa wakfu, hata ukifariki, atakayetumia wakfu hiyo unapata thawabu. Uliyefunza sunna, hata ukifariki, anayefuata sunna hiyo unapata thawabu. Uliyemdhamini msomi wa dini, ambaye msomi huyu amesomesha dini akaendelea kusomesha dini na wanafunzi wake wakaijua dini, ukifariki wakisomesha dini, hata wanafunzi wake unaipata thawabu. Ndugu zangu Waislamu, je, unaweza ukapima huyu na ukampimisha yule anayeziwia kheri ifanyike? Unaweza kuweka sawa huyu na yule ambaye anayewatangazia watu shari na watairithi? La yastawiyani mathala.
Alhamdulillah wa bihi nasta'in wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Waja wa Allah, eleweni ya kwamba kuwa na tabia nzuri ni tabia ya Kiislamu, kuwa mpole ni tabia ya Kiislamu. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaqi, nimetumwa ili niweze kukamilisha tabia zilizokuwa njema. Upole huyu na tabia njema hizi ambazo zinampasa Muislamu kuwa nazo, sio kwamba azifanye kwa ajili ya watu, ni lazima ayafanye haya mema yote kwa ajili ya Allah. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura, hakika tunakupeni chakula kwa ajili ya Allah, hatutaki kwenu malipo wala shukrani. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, elewa ya kwamba mema yote ambayo utakayotenda, tabia njema ambayo utaijifunza, tabia nzuri ambayo utajipamba nayo kwa sasa, jipambe nayo kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wala usifanye kwa ajili watu wakuseme na watu wakuone. Bila shaka watu hawana shukrani, waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakika katika mambo mabaya zaidi ni mtu baada ya kufa jina lake lisibaki isipokuwa kwenye idadi ya walioishi tu duniani. Hii ni hasara kubwa na ni faida kubwa kwa mtu ambaye atakayekufa jina lake lisibaki jina tu, bali libaki yale yanayoonekana. Fulani ameshaga fariki, ndiyo ni yeye ndiye aliyemaliza masomo msikitini kuyajenga. Fulani amefariki, ndiyo ni yeye ndiye aliyekuwa anawapeleka maimamu vijijini kuswalisha. Fulani amefariki, ndiyo msikiti fulani kwa fasi fulani, kijiji fulani, ni msikiti fulani ndio aliujenga. Fulani amefariki, ndiyo fasi fulani bid'a ilikuwa imezagaa, ameirudisha sunna. Fulani amefariki, ndiyo fasi fulani dini ilikuwa haisomewi, ameanzisha masomo ya kusomesha dini. Wa nahnu, na sisi, ala hadha, kwa haya tuna mifano mingi ambazo ziko hai na zimeshafariki. Tukisema jina ya Abu, tunajua ni msikiti umejengwa. Tukisema jina ya Sheikh Awamu, tunajua ni madrasa na wanafunzi. Tukisema jina ya Mzee Ramsoni, tunajua kwamba ni misikiti ya vijijini na maimamu. Tukimsema Bi Khadija, tunaiona stara ya mwanamke. Haya tunayaishi, wewe ukiondoka utaacha nini? Hilo jifikirie, hilo jifikirie. Ghadan tuwaffa nufusu wama kasabat wa yahsudu zari'una ma zara'u in ahsanu ahsanu li anfusihim wa in asau fabisa ma sana'u. Kesho zitafariki nafsi na yale ambayo zilizochuma, na hazitovuna isipokuwa yale zilizopanda. Ikiwa ni mema basi zitapata mema, na ikiwa ni shari basi zitapata shari. Haiwi thamani ya maisha yako ukifariki jina lako linasahaulika. Haiwi hivyo. Thamani ya maisha yako ni wewe kuacha athari yako baada ya kufariki. Nasalullah an yuwaffiqa aljamia limardatihi wa an yahdina wa yahdi bina wa yaj'alna sababan liman ihtada. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi muayyadan ma'suma. Inna Allaha wa